Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 9.4 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha Nyamisati Mafia ili kukidhi mahitaji ya wakazi wa Mafia ambao wamekuwa wakitumia kivuko cha MV Kilindoni kilichokuwa na changamoto mbalimbali. Akizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa kivuko kipya ambacho kimefikia asilimia 35 eneo la Kimbiji jijini Dar es Salaam, mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu QS Omar Kipanga amesema kivuko hicho kinakwenda kutatua changamoto ya usafiri wa watu wa Mafia.
Hata katika design inaonekanika kwamba kutakuwa na eneo maalum ya kwenye uwekaji wa mizigo ambayo ile yenye kuharibika au ambayo haitahitaji usumbufu wa hapa na pale. Ukienda kwenye MV Kilindoni 1 kulikuwa hakuna hata eneo lile la kuhifadhia wenzetu maiti ambao tunasafirisha mara kwa mara kwenye eneo lile. Katika kivuko chetu hiki kipya tayari kuna eneo la kuhifadhia maiti.
Aina ya meli itakayojengwa katika utekelezaji wa mradi huu ni landing craft ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 300, magari 10 na uwezo wa tani 120.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Swala la usafiri kwenda katika kisiwa chetu sasa linaenda kupata majibu. Kivuko hiki tunaona kiko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji na sasa kitaanza kwenda kutengenezwa kwa spidi kubwa. Tunafahamu miaka mingi mmekuwa na changamoto ya usafiri. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, amesikia kwa kweli na anafuatilia kuona hiki kivuko kinajengwa na kinakamilika.
Lakini kama Chama cha Mapinduzi, huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 tulieleza kabisa kwamba tutatengeneza kivuko cha pili cha Mafia kati ya Mafia na Nyamisati. Kwa kweli tunampa hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunampongeza Mheshimiwa mbunge kwa mawazo yake ambayo amepewa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na jambo hili linaweza kukamilika.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika eneo la Kimbiji, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.